Zipporah Moses ni dada ndani ya Yesu, Mkenya. Pia nimeoleka, nina mume wa kiume.
Na Zipporah, uliokoka lini kama unaweza ukakumbuka?
Mimi niliokoka kitambo nikiwa class 6, eh?
Class 6.
Yes, hiyo ilikuwa 2001 tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Yes.
Nini kilitukia? Kwa sababu unakumbuka mpaka mwezi, tarehe.
Sasa ile kitu ilikuwa inaendelea katika maisha yangu, I was raised up na grandmother. Huyu grandmother alituonyesha njia za kumtafuta Yesu. So tulikuwa tunaamka kila Sunday tunaenda kanisani, and then we were very devoted kufanya kazi ya Mungu, like mpaka hata kutengeneza matofali ya kutengeneza kanisa langu la nyumbani. I was part and parcel. So we were very committed in the church. But now like we could even go to hizi zinaitwaje revivals, morning glory, 5 in the morning, mtoto wa class 6 ako pale. We were very devoted. So one day, actually it was on a Friday, nikawa nimelala. And then wakati nimelala, kuna mahali like njia yenye tulikuwa tunapitia tukienda kanisani, kuna mahali kulikuwa kunaogopwa sana. So pale kulikuwa kunahofiwa kuwa na majini. So katika hiyo ndoto yangu nikapelekwa kwa ile sehemu. Sasa hiyo sehemu pia ilikuwa na hizi mikuyu, hizi miti za mikuyu. And so pale nikaonyeshwa shimo mbili. In a dream, eh? Nikaonyeshwa shimo mbili. So shimo ya kwanza ilikuwa na seeds, mbegu ambazo ni nzuri sana za kupendeza, za kuvutia. And then zile zingine zilikuwa mbaya, like zilikuwa tu mbaya. And then now nilikuwa naona tu naongea na Mungu. Like hii story yote ni Mungu ananielekeza. Then akaniambia nichague katika hizi mbegu zote. Remember kuna shimo mbili. So kuna shimo ya mbegu mzuri na ingine ya mbegu mbaya. Kama mwanadamu hakuna mtu anapenda zile vitu mbaya.
Ukachukua ile nzuri.
Nikachukua ile zuri. So after nilichukua ile zuri, nikaambiwa hii shimo umechagua ndio iko na mambo ya dunia. Watu wanapenda mambo mazuri, zile vitu mzuri, like ile njia pana ambayo iko na raha za dunia, ndio hiyo sasa umechagua. Ungechagua hizi zingine, sasa hiyo ndio ile njia ya kuja kwangu. Can you imagine that? So now the following day was on a Sunday. Like nilikuwa mwalimu wa Sunday school, nilikuwa kwa praise and worship, nilikuwa kwa huduma kwa kanisa.
Ulikuwa mhuduma kwa kanisa.
Yes, na sikuwa nimeokoka. So now after the dream, na kuuliza wakati wa mahubiri, hata nilikuwa nauliza pastor atasema ni wangapi wa kuokoka saa ngapi.
Hiyo ndoto ndio ilikusukuma.
Exactly. So nikakuja kujiuliza, okay, vile nimekuwa nafanya kazi ya Mungu, kumbe kuna kitu nilikuwa nimekosa maishani mwangu. So now from there maisha yangu ikabadilika, nika feel like now the confidence of working and serving God, knowing my relationship with God is there now. Yes.
Na hukuaibika kusimama kwa sababu umekuwa praise and worship, umekuwa mwalimu wa Sunday school. Haukuaibika?
Hata sikujua kama kulikuwa na watu wananiangalia. I wanted to confirm this relationship with God. Yes.
Kwa maana ulikuwa umeona ulichagua ambayo haifai na ukaona yafaa urekebishe uchague.
Nilichagua, hey, bye.
Wow. Na maisha yamekuwaje tangia ule wakati, Zipporah?
Maisha ijakuwa ngumu, maisha ijakuwa rahisi. Maana safari ya Ukristo ina changamoto zake. Yes. Naweza sema kwa hizo miaka nimesimama imara. Ijapokuwa kuna kuanguka pale hapa na pale, kuna kuteleza hapa na pale, ninaweza shuhudia kwamba Yesu amenisimamisha, bado ningali nasimama katika imani. Yes.
Mara ya mwisho ku backslide ilikuwa lini?
I don't remember backsliding.
Au ku backslide tangia ule wakati umeshikilia wokovu?
Nimeshikilia wokovu. What happens is that we always fall short of God's glory. So saa yote tu unajipata hapa na hapa, na Roho wa Bwana anakuwa pale kukuambia rudi nyumbani mwanangu, karibu, acha hiyo. And then I listen.
Wow.
Yes.
Na muziki ulianzia wapi?
Sasa naona sasa ni Kutoka hii story yote nimekueleza, tangu nikiwa mdogo nilikuwa pale katika huduma.
Ulikuwa praise and worship.
So nilipenda uimbaji, na si ati kwetu kulikuwa na mwimbaji. Mimi ndio nilikuwa napenda uimbaji sana. So wakati nilienda high school, nilikuwa nasomea Dhitani Girls, iko Mwingi. Nikiwa pale nikawa like natunga nyimbo, natunga nyimbo, natunga nyimbo. So at times tukienda CU, nyimbo zangu ndio zilikuwa zinaimbwa kule. Unapata like zile shule ziko our neighboring schools wanaimba nyimbo zangu, so I would feel so good.
Wow. Na ule wakati huko umerekodi ni kuandika tu na ukawafunza.
Ni kuandika tu na kuwafunza.
Na ukawafunza.
So kutoka pale hizo ilikuwa enzi za kutoka 06 to 09. Then from there nikaja after form 4 nikaja mjini. Wakati nilikuja mjini bado niliingia katika praise and worship ya AIC Kasina. Kasina iko Mlolongo.
Hapa tu Mlolongo.
Yes. So wakati niliingia pale praise niko pale, then sasa nikapata opportunity mzuri ya kutengeneza zile nyimbo zangu, opportunity mzuri ya kusema now it is time to it is time to serve.
Kutumika sasa.
Nikiwa pale I remember very well, nilikuwa nafanya kazi Festive Bread, this is DPL, and nilikuwa na operate katika route ya Mlolongo, Athi River, Kitengela. So pale
Unaposema una operate katika route ya Mlolongo Kitengela unamaanisha nini?
nilikuwa wa sales. Nilikuwa wa sales. So nikiwa wa sales unanipata supermarket za Mlolongo, unapata supermarket za Athi River na za Kitengela. So kulikuwa na route moja ilikuwa between Athi River, Tuskys na Vanillas. Ako ka distance ndio nilikuwa natembea ndio niende nikachukue gari wapi pale Vanillas. So badala ya kutumia the main route nilikuwa napitia pale kwa reli pole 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 pole. In that place, let me tell you my brother, hapo Mungu alinipa nyimbo mingi. Hapo sasa ndipo nyimbo mingi zenye nimerekodi nilizipata from pale.
Ukitembea.
Nikitembea song inakuja tu najipata tu naimba, and then like hii wimbo naimba imetoka wapi? So nikijipata like niketi mahali ile wimbo na nakuja na note down. And then now naanza kuimba tu like ni wimbo ilikuja and then I sing.
Wow.
Yeah, so nika in 2011 I went nika record wimbo. Nilirecord like album full ya 7 songs kwa studio ya mjamaa alikuwa anaitwa Kaka Mike pale Mlolongo, sijui kama wamfahamu. So in 2013 wakati wa siasa, that was the first time nyimbo zangu kusikika katika maybe Mlolongo, maeneo ya Mlolongo na Kasina. So kulikuwa wakati wa siasa and then kulikuwa na zinaitwaje campaigns, alafu kulikuwa na wasiwasi ya kwamba kunaweza kuwa na vita.
Campaign.
So kulikuwa na wimbo moja nimeimba inaitwa Amani. Amani Imepotea. That song ministered to me and so many people. Actually, watu wengi walinijuanga kwa hiyo wimbo wa Amani, because it spoke a message of peace to the nation, a message of peace kwa watu wote.
Amani.
And then from there, remember nilirecord kwa Kaka Mike the first album. Nikisikiza nyimbo zile zingine za watu wale wengine, sisikii zikiwa sawa zangu kama zao. So in 2013, the same year, I joined Kenyatta University. And then after joining Kenyatta University, nikaenda like now nikatoka Kasina AIC, nikaenda AIC Ruaraka. So pale pia niko praise na niko kwa huduma, nilikuwa kwa huduma ya missions. So tulikuwa tunapanga missions, I was the secretary there. So I was still committed in the ministry. So kulikuwa na praise ilikuwa kali, yani vocals zilikuwa tu sawa. I really thank that team.
Si Ruaraka.
AIC Ruaraka, they really blessed me so much. Mpaka sasa nikataka wimbo wangu kufanane na nyimbo zile walikuwa wanaimba.
Na
And then kulikuwa na, kwa hiyo praise kulikuwa na producer ambaye alikuwa anaitwa Karani. So Karani alikuwa na Indo studio. I went again, redid zile nyimbo Nilirecord
Oh, ulirecord.
plus a few more, plus a few more. Nikasikia at least zimeinuka kidogo kidogo, lakini bado ukiniuliza, sitaki wimbo wangu ukae vile, bado sijaridhika, bado sijaridhika.
Kidogo. Haujaridhika.
So ako like, tuweke hizi nyimbo YouTube. Nikamwambia, wacha tutulie kwanza, tutulie kwanza. And then now ikaja nikamaliza university, nikarudi Mlolongo. Kurudi Mlolongo tena, nikarudi kwa yule kaka Mike. Remember, now I'm going again with the same songs plus a few new.
Afyu.
Kaka Mike tukarudi tena, akaniambia saizi tumeimprove kidogo, hebu sikiza hizi nyimbo. Nikasikiza hizo nyimbo, nasikia enyewe ameimprove. Nikaita marafiki zangu, tukaenda tukarekodi tena zile zile nyimbo tu. Mi kufika kwa nyumba bado zile nyimbo siridhiki.
Hauridhiki
So I'm like, okay God, wewe unataka nifanye nini? Because like sisikii kushoot video sababu hizo nyimbo sisikii, sisikii, sisikii.
bado, unasikia zimepungukiwa.
Yes. So nikatoka pale nikaenda AIC Upendo. Upendo iko Athi River. So sasa tukahama tukaenda kuishi Athi River pamoja na familia yangu. And then now pale nikapatana na producer mwingine, like kama nilikuwa napatana na producers wengi pale kanisani. Anaitwa Dan. Dan ako na studio iko Kitengela inaitwa Waits Production, Music Concept. So nikaenda pale nikapatana na ndugu mmoja alikuwa anaitwa PK Patrick. Patrick akanitengenezea nyimbo, and then zile nyimbo nikasikia enyewe, this is what I wanted, this is what I've been missing. So in 2018, that is 2018, nika redo for the fourth time the same songs plus a few, plus a few.
The same songs.
So after nimetoka pale, Mungu akanipatia wimbo ingine inaitwa Nashukuru. So hiyo wimbo, like nilikuwa na tafakari yale mambo Mungu amenitendea, and nikasema let me try a different studio now. Nilikuwa na marafiki wa Mlolongo ambao walikuwa waimbaji, na lazima ni recognize Caleb. Caleb alinisaidia na akaniconnect na producer ambaye anaitwa Felix Ngutu, kwa jina la studio anajiita Fengu. So nikaenda nikatengenezewa wimbo na Fengu ya Nashukuru. And as far as now mambo ya recording ya songs, tulifika kwa Fengu. That was in 2019. So mi nikakaa bado niko kwa huduma in the praise and worship, niko hapa kanisani. Watu hawajui kama mimi naimbanga. Watu hawajuangi kama mimi naimbanga, wanajua tu Zipporah ni wa praise and worship.
Unaimba.
So last year ilifika, lilikuwa na changamoto mingi sana in the ministry, and I was greatly affected. Naweza sema I was greatly affected, but kuna hizi nyimbo zangu, kuna wimbo ambao nilipenda sana ambao unasema mipaka yako na walimwengu iko namna gani. So nikajioji mimi mwenyewe, enyewe wimbo ni huu nimeimba, mipaka yangu na walimwengu inasemaje? Yes, God is light. Am I walking in the light? So my husband akani encourage, we just go and shoot a video. That was last year. So hiyo last year tukakaa tukakaa tukijipanga hapa hapa na pale, hapa na pale, video hatuku record ya that year. So come this year, katika ile hali nilipitia, nikapata ufunuo mwingine ya kwamba Yesu akituma neno mambo yanabadilika. So wakati nilikuwa nataka kushoot mipaka,
Ukapata wimbo mwingine.
sasa nikapata huu wimbo, ingawaje nimerekod tayari, huu wimbo ukaanza kunihudumia zaidi. Like now Mungu ametuma neno, nimepona. Like we used to get sick, yani unakuwa msick mpaka unaogopa kwenda kanisani, unakuwa mgonjwa mpaka kazi uendi. So hii wimbo ya Tuma Neno, najua umeisikia wimbo ya Tuma Neno, ilinisaidia sana. Like the song was ministering in my life. The song was ministering to me. So ikakuwa like now Kama hii wimbo inani bless hivi, si ni bless wengine nao vile vile. Maana familia mambo imeharibika kila mahali, biashara si familia si nini. So Mungu tu akituma neno moja tu, neno lake linatosha. The word of God is able to change everything. So this song ministered unto me mpaka tulipona, familia yangu tulipona, tuko tu sawa, tuko tu sawa. And through this song I feel so blessed. People have testified of what God has done in their lives. It's just about believing. Kuamini tu, kuamini neno la Mungu. Biblia inaniambia katika kitabu cha First Thessalonians chapter 5 verse 24 that he who calleth us is faithful and he will surely do it. Kama ni magonjwa, he will surely restore your health. Kama ni biashara, he is there. Na hili neno hakuna lingine tunahitaji maishani mwetu, because katika hii maisha ya Ukristo iko na mambo mingi. Unaweza vunjwa moyo na mhuduma mwenzako, unaweza vunjwa moyo na rafiki tu, but neno la Mungu likikuzungumzia, Mungu akikuzungumzia, unasahau yale mambo and you move forward. Actually, ukishikilia, ukikwamilia nilikosewa, my friend, you will never move forward. Forget about people. The nature of people ni kuongea, na si watu wote wanakupendea mazuri. So forget about people and focus on Mungu anasema nini kuhusu maisha yangu, Mungu ana nini juu ya maisha yangu. Ndio maana wimbo nasema Bwana tuma neno, na akituma, yes.
Tuma neno, na ndio tulianza kucheza.
So akituma neno mambo inabadilika. It is only his word. So safari yangu imekuwa pale, ndio nilirelease the first song in which month was this? June. June ndio nilirelease wimbo wangu wa kwanza ambao ni Tuma Neno. Na kama vile nimekuambia, it has been a journey, imekuwa safari hizo miaka zote from 2011. A song has been recorded and nobody knows about the song. Nobody has ever heard of the song. Nobody knows Zippy sings apart from watu wa familia. My family has been so supportive. My husband has been so supportive. And I really appreciate him. Acha nimshukuru tu kwa hii studio. I really appreciate you, Moses Maingi. You've been my support. You've been my pillar in the ministry. Wakati nasikia moyo umevunjika sana, ananiambia jitie nguvu. And I rise again. Kwambia safari, ukiambiwa na Mkristo akwambie safari yake na Yesu imekuwa tu nywe, imekuwa tu straight, atakuwa na kudanganya. Maana changamoto ni mingi, ziko mingi, lakini zaidi ya yote tuwashinde.
Wow.
Tuna uhakika ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu hata kuliko huu ulimwengu. Aliyashinda. Actually, what encourages me about this word is that alikuwa katika hii dunia, alijua zile shida tutapitia, maana alizipitia na akashinda. Na zaidi ya yote akafa, akafufuka. Sasa kufufuka ndio kila kitu kwetu, maana tuna ushindi. Kama alishinda yule mwovu, he took from the enemy the keys to the gates of hell. So sasa tuogope nini? Si ni kumtumikia na kuishi katika hii maisha tukimngoja tu.
Wow. Amen.
Yes.
Bila shaka msikilizaji, studioni kwenye kitengo cha mfahamu msanii wako niko naye Zipporah Moses, na ambaye siku ya leo ndiye tunaye mfahamu. Zipporah, karibu tena.
Yes. Asante.
Na kwa faida ya huyu msikilizaji ambaye anayesikiliza, Zipporah, nini hilo na ambalo umetendewa na Mungu na ambalo hakika ukiangalia unasema hapa hakuna mkono wa mwanadamu, kama si Mungu aliyelitenda hili hakuna mwanadamu angeweza? Yaani ushuhuda wako.
We, hii shuhuda inaanguza moyo wangu sana. Mimi na ndugu zangu tumezaliwa tukiwa watatu na mama yetu. Ila happen ya kwamba mama yetu aliaga tukiwa watoto wachanga. Na maisha ilikuwa ngumu. Maisha ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. When I say life was tough, life was tough. So mimi nikiwa pale nikaangalia venye bradhangu anasoma kwa shida. Alikuwa shule ya Kitondo Boys. So alikuwa anasoma kwa shida sana. Nami niko pale primary, niko like me when I grow up I'll be a pastor. Nitakuwa pastor sababu Naona mapastors wanapelekwa shule na kanisa, and I was devote not because it was a calling, but sababu nilitaka kusoma.
Oh. Kwa sababu
Mi nilikuwa naona tu nitasoma nifike tu class 8 and then we are done. But now nikamaliza class 8, yes, nikamaliza mwaka moja full nje bila kupata karo. But neema ya Mungu ikanibeba, ikanitosha. Like whatever God promises is yes and amen, and his plans are good. Mi mtazamaji, ile kitu ndakuambia na msikilizaji ni kwamba Yesu ana mawazo mema nawe. Ijalishi mambo iko namna gani, ukitazama mbele unaona nini, Yesu ana mpango mwema nawe. So wakati ulifika nikaingia shule, niliingia shule second term, secondary school, second term after nimekaa one year. Nikaingia pale Matuu Memorial, nikafukuzwa tu, like nikafukuzwa tu.
Nao kama msio kucheza football na Matuu Memorial inajulikana kwa football.
Nilikuwa na stress, nilikuwa nataka tu kusoma sababu nimepata nafasi ya kusoma, nilitaka kusoma. Kuingia Matuu Memorial nikafukuzwa hiyo following weekend. So sasa maisha ikakuwa ni hiyo kufukuzwa second term.
Ati uliingia na ukafukuzwa hiyo weekend.
Yes, hakuna fees, hakuna, like hakuna. So pale Matuu Memorial shule zikafungwa. Hiyo one term ikakuwa ni in and off, in and off. But now third term ikaja, sijalipa fees ya second term. So pia third term itatoka wapi? So by God's grace nikapata bursary from Mbooni constituency. And then pale nikawa like now nilikuwa naishi kwa my uncle. Uncle akaniambia, sasa wewe utaenda ufanye interview, ukipita kwenda form 2 ni sawa, usipopita bado ni sawa.
Unarudia.
Nikaenda shule inaitwa The Tane Girls. By God's grace ile pesa ya bursary ilikuwa imetuma Matuu Memorial ikakuwa transferred wapi? The Tane Girls. First year form 1 nilisoma bila stress. We sema zile miaka zingine sasa mambo ikawa ni stress, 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 in and out. Like nilitoka na fees balance mingi sana. But kukawa na huu mfumo wa hata kama mtoto ako na fees balance apewe results. So Mungu hapo nikaona tu mkono wa Mungu, nikapata nini? Nikapata results.
Results.
So now after high school nikakuja kule Mlolongo. Sasa ndio nilikuja Mlolongo Kasina AIC.
Yani Mlolongo imekuwa nyumbani mara ya pili kule.
Yes. Sasa nikaja Mlolongo. Wakati nilikuja Mlolongo, nikawa mshirika wa AIC Kasina. Wakati ule kulikuwa na Reverend Mwe, alikuwa anaitwa nani? Benjamin Mwe. So kukawa like niko green kwa maisha, niko green. So pale nikapata Reverend. The first day nilienda church, kulikuwa na fund drive ya huyu pastor kwenda shule. Watu nasikia wanatoa thousands, wanatoa 500. Mi nilikuwa na 20 bob. So 20 bob nikatoa, and then that following Sunday kukatangazwa pesa yenye imetolewa. And then it happened hiyo 20 bob tu ndio ilikuwa imetolewa, 20 bob ya macoins. Pesa zingine zote zilikuwa 10, manot, manot, manot and all that.
Manoti.
So now pastor akasema yule alitoa hiyo 20 bob, najua ulitoa ile ulikuwa nayo yote, usome mpaka mahali utataka kusoma kama ni kusoma.
Wow.
I can tell you. And then I believed. I believed. So mi nikakaa, well, sikuwa na mtu anaweza nipeleka shule. So ni mimi na Mungu. Ni mimi na Mungu. Nikawa pale praise and worship. Kukawa huyo Pastor Mwe alikuwa ameenda, tukaletewa Pastor Muyendi. I salute him so much. So Pastor Muyendi akajua hitaji yangu ya kwamba nataka kwenda kusoma.
Shule.
Akaniambia, mtoto wangu, what we'll do, we'll organize a small fund drive upate fees ya kusoma. So that is what we did. Tukapanga harambee kanisani, and then we managed to get 99,000. I joined the university. I joined the university KU.
KU
And then now 99,000 ilikuwa ya kulipia first year peke yake. Hakuna hiyo ingine.
ya second year.
Hakuna hiyo ingine kabisa kabisa. So now hiyo mwaka ingine nayo my elder bro alikuwa Moi University akagraduate. Kugraduate immediately akatumwa Memorial, ni daktari. Akatumwa Chogoria Hospital. They were paid a lot of money. So akakuja akaniuliza, sasa wewe ulikuwa unaenda shule utasoma na pesa inatoka wapi?
I had a voice tell me, tell him, ako pale, ako pale sababu ya maombi yangu.
Alipe.
It is God who is speaking. Do you know, for those remaining 3 years, my brother paid school fees bila nini, bila kulalamika, bila hakuna shida. Na nikasoma nikamaliza.
Na Mungu akatukuka.
Me be in our family being the first lady to go to the university. Like, mi sionange jambo ambalo Mungu hawezi fanya. It was my desire. I remember one day nilikuwa na nimefukuzwa shule mpaka mzee fulani wa kanisa, ni lazima nimtambue, anaitwa John Molandi wa AIC Muthembwa. So John Molandi alinifuata nikitoka kanisani. Akaniuliza, hebu nikuulize, ni ji ulipewa ama ni shida ya school fees? Nikamwambia ni shida ya school fees. That word alone touched me. Nikamwambia mimi, acha nikwambie, hata kama fees inakosekana kwa sasa, but I know God has a good plan for my life and I will assure you nitasoma mpaka mahali elimu inafikanga mwisho. I still have that promise in me and by God's grace tutasonga mpaka tufike pale. Hakuna kizuizi ya kutimiza mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu.
Amen.
Yes.
Zipporah, Jumapili tunakuja AIC Upendo kama BHB na ushirikiano na AIC Upendo.
Yes.
Hebu kwa sekunde zungumzia msikilizaji atarajie nini pale AIC Upendo Jumapili.
On Sunday tutakuwa na ibada ya kawaida, first service, second service, and then around from saa 8 tutakuwa na worship experience. Nimekuwa naambia watu we go to worship experiences expecting kuona wasanii wenye tunatamaningi kuwaona, but I want to tell you msikilizaji ya kwamba this time round usikuje ukitaka kuona wasanii wakubwa, usikuje ukitamani kuona watu wakubwa. I want you to have this expectation of meeting your maker. Like hiyo siku ikuwe ni siku speciali ya wewe kukutana na Mungu wako kupitia kwa maabudu. Karibuni sana, tunawapenda sana. AIC Upendo iko Athi River.
Iko at the River, Nyambura stage.
Yes. Nyambura stage.
Na nyimbo zako ziko YouTube, mtu akikuhitaji katika huduma atakupata vipi?
Nyimbo zangu kwa sasa nimeweka nyimbo tatu tu. Tu maneno, wimbo wa Kikamba unasema wendo waku, wimbo mwingine unasema twakuinua. Ziko pale YouTube, majina ni Zipporah Moses, jinsi nilivyojitambulisha, Zipporah Moses everywhere. Zipporah Moses Twitter, Zipporah Moses Facebook. Nambari yangu ya simu kwa wale wangetaka maybe tusaidiane kwa mambo ya huduma ni 0717780291.
Wow.
0717780291.
Neno lako la mwisho, muda umenipa kisogo.
Neno langu la mwisho kwa wasikilizaji ni kwamba do not give up. Till God says it is done, do not give up. Usife moyo. Keep on pushing. Push till things happen. I love you.
Amen. Asante sana Zipporah Moses, ndio nimekuwa naye. Nashukuru kwa hata kukubali kuja katika hii studio.